Wakapanga njama ati wazuie ndio waendelee kuiba pesa ya NHIF, nusu ya pesa ya NHIF. I want to tell you, my friends, hiyo haiwezi kuendelea. Sijui kama tunaelewana. Mi nataka niwaulize, mnataka pesa ya hospitali iendelee kuibiwa na watu wachache ati kwa sababu wameenda kotini kwenda kuhonga judge? Ah, bana. No, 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 no. Hiyo hapana. Mimi nataka niwatangazie mapema ya kwamba mambo ya watu wachache, people with vested interest, people who are beneficiaries of the corruption in the former NHIF, ganging up with corrupt judicial officials to stall the program that is going to make it possible for ordinary citizens to access healthcare so that a few corrupt characters, hospitals, fake hospitals, fake doctors can continue to steal from NHIF. I want to tell them it will not happen in Kenya again. And we will stop it. We support the independence of the judiciary, but corrupt judicial officials working with those who vested interests that are benefiting from money stolen from NHIF, who want to perpetuate judicial tyranny and judicial impunity, we will deal with them. We will fight with them. We will not allow them. They will not go far. Mimi nataka niwatangazie mapema. Mimi ni mtu ambaye naamini mahakama. I respect the judiciary. I respect the independence of the judiciary. But I also believe that the judiciary cannot be abused by a few corrupt judicial officials. Katiba ya Kenya, Article 43, inalazimu serikali kuprovide housing that is decent to citizens. Inalazimu serikali kuprovide the highest standards of healthcare. Inalazimu serikali kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Katiba ya Kenya. Hawa Wakenya mamilioni walienda kwa debe wakapigia kura manifesto ambayo iko na program ya housing, iko na program ya universal health coverage, iko na program ya ajira ya vijana. Bunge wakaenda wakapitisha budget iko na mpango ya housing, iko na mpango ya universal health coverage, iko na mpango ya kupanga ajira ya vijana. Ati alafu watu wachache ambao ni beneficiaries ya ukora wanaenda kotini, wanaenda kutaka kusimamisha hiyo kazi yote, ati vijana wetu waendelee kurandaranda wasipate